نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislam, inna min a'zami al-a'mali ajra, hakika katika matendo yenye malipo makubwa, hiya allati yataadda naf'uha wa yabqa atharuha, ni yale matendo ambayo manufaa yake huwa ni yenye kuambukiza, yaani manufaa yanakuwa ni kwa zaidi ya mtu mmoja, wa yabqa atharuha, na athari yake inabakia hata baada ya miaka kwenda. Fahariyun bilmuslim, kwa hiyo inampasa muislam an yas'a jahidan litarki athar, anatakiwa afanye jitihada kubwa katika kuhakikisha ya kwamba anaacha athari baada ya yeye kufariki, kabla rahilihi min ad-dunya, kabla ya kuondoka katika dunia, biamalin salihin yantafi'u an-nasu bihi min ba'dihi, kwa kufanya amali njema ambayo watu watanufaika nayo baada ya yeye kuondoka. Wayantafi'u huwa bihi fi qabri, na ili anufaike nayo amali ile katika kabri yake. Lianna man mata, kwa sababu ataifariki, inqata amaluhu, amali zake zinakuwa zimekatika, kama ilivyokuja katika hadithi, idha mata ibnu adam, atapofariki mwanadamu, inqata amaluhu illa min thalath, hukatika amali zake zote kuendelea malipo yake isipokuwa mambo matatu. Sadaqatin jariya, isipokuwa sadaka yenye kuendelea. Ameweka sadaka, amechimba kisima, amejenga msikiti, amejenga madrasa na kadhalika katika amali za kheri. Au ilmin yuntafa'u bih, au ilmu ambayo watu wananufaika nayo. Amewasomesha watu, ameeneza elimu, watu wananufaika nayo, wa hakadha. Au waladin salihin yad'u lah, au akaacha mtoto mwema ambaye ataimuombea dua yeye. Kwa hiyo wasayati alayhi zamanun tawil, binadamu atapofariki utakuja wakati mrefu, wa huwa tahta turab, hali ya kuwa yuko chini ya mchanga, yupo katika kabri yake, la yastatiu an yazida fi amalihi dharra, ikawa hawezi kuzidisha katika amali zake hata chembe ndogo ya dharra. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, hakika yetu sisi tunahuisha waliokufa na tunaandika yale walioyatanguliza na athari zao. Yani athar kwa maana yale mambo walioyaacha yakawa yanarithiwa mema yake. Amesema mwanachuoni Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah kwamba hiya atharu alkhairi wa athari shar, hizi athari zinazoandikwa ni zile athari za kheri na athari za shari, yani zile sadaqatun jariya za kheri na sadaqatun jariya za shari, allati kanu humu sababu fi ijadiha, ambazo wao walikuwa ndiyo sababu ya kuwepo mambo yale, fi hali hayatihim wa ba'da wafatihim, katika hali za maisha yao na baada ya kufariki kwao. Kwa hiyo ujiangalie vizuri, usije ukaacha athari mbaya watu wakawa wanaendeleza huku mizigo inakufuatia tu na kukujazia mizani yako ya maovu baada ya kufariki kwako. Unatakiwa uache amali njema ambayo itakuwa inakuzidishia amali zako za kheri. Ndugu zangu Waislamu, katika matendo ya kheri ambayo athari yake hubakia baada ya kufa, an yakuna almuslimu saliha, ni muislamu kujitahidi awe ni mja mwema. Wadhalika bifili alwajibat, na hii inakuja ni kwa kufanya mambo ya wajib.
Kufanya mambo aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa tarki almuharramat, na kuacha mambo yaliyoharamishwa. Lianna almuslimina yad'una rabbahum fi kulli salatin lis-salihina min ibadillah, kwa sababu Waislamu humuomba Mola wao katika kila sala, wanawaombea waja wema, kila sala wanawaombea waja wema kwa kusema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Sote tunasema katika tashahud, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina, yani amani iwe juu yetu, wa ala ibadillahi salihin, na iwe juu ya waja wa Allah waliowema. Kwa hiyo ukiwa ni mja mwema, maana yake wewe utakuwa unaendelea kuombewa dua kila siku na Waislamu hata baada ya wewe kufariki. Kwa hiyo katika amali zenye kuendelea ni kuwa mja mwema. Na katika barakati salah, katika baraka za wema, an yahfadha Allahu laka dhurriyatak, ni Allah kukuhifadhia kizazi chako na watoto wako. Allah subhanahu wa ta'ala anawahifadhi. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na kile kisa cha Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam na Khidr. Akaambiwa wa amma aljidaru, alipokuwa anamtafsiria kwa nini ule ukuta akaujenga hali ya kuwa wale watu wa kijiji wamemfukuza hawajamkaribisha, akasema wa amma aljidaru, na ama ule ukuta ule niloujenga, fakana lighulamaini yatimaini fil madina, ulikuwa ni wa vijana wawili mayatima katika ule mji. Wakana tahtahu kanzun lahuma, na ilikuwa chini yake kuna hazina kwa ajili yao, yani kuna mali yao pale. Wakana abuhuma saliha, na walikuwa wazazi wao ni waja wema. Wakana abuhuma saliha, baba yao alikuwa ni mja mwema. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akawahifadhia mali yao mpaka walipokuwa wakubwa wakaweza kuja kuitoa kwa sababu ya wema wa mzazi wao. Kwa hiyo ukiwa mwema, hata ukishafariki, Allah subhanahu wa ta'ala atawaleta watu wa kukutunzia na kukuhifadhia kizazi chako. Ndugu zangu Waislamu, katika amali zinazofaa baada ya mtu kufariki ni alilmu nafi', kuacha elimu yenye manfaa, wa nashruhu baina nnas, na kuitawanya na kuisambaza baina ya watu elimu ile. Walidha qila, na kwa sababu hii pamesemwa, annasu kulluhum halka illa alalimun, watu wote wameshaangamia, yani wamekufa kabisa, illa alalimun, isipokuwa wasomi. Wasomi ndo walio hai. Hata mtu ameshafariki karne ngapi zilizopita, lakini bado tunaendelea kumtaja. Unasikia Imamu Shafi, utafikiri kama kafa jana, Imamu Abu Hanifa, Imam Ahmad bin Hanbal na kadhalika, Imam Malik bin Anas. Yani kama walikuwa hai leo. Katika masahaba Abu Huraira unasikia kila wakati, haipiti siku bila kutajwa. Na zaidi ya hao ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kila siku tunamtaja. Sasa watu wote wameangamia isipokuwa wasomi ndio ambao wanaotajwa zaidi, na kila siku zikienda wanatajwa. Kwa hiyo ili kuwa na amali zenye kuendelea ni kujitahidi kuwa na ilmu yenye manufaa, ukawa unaisambaza kwa watu. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil islami sunnatan hasana, yeyote atayeanzisha katika Uislamu mwenendo mzuri, falahu ajruha wa ajru man amila biha, atapata ujira wake na ujira wa yule ambaye ataifanyia kazi mwenendo ule aliouanzisha, baada huwa ambaye ataikuja baada yake, min ghairi an yanqusa min ujurihim shay, bila ya kupungua katika malipo yao chochote. Yani umeanzisha labda madrasa, umeanzisha jambo la kheri mtaani, pengine umeanzisha maji kusambaza maji katika majumba na kadhalika, katika mambo ya kheri. Sasa jambo lile akaja mtu baada yako akawa analiendeleza, basi wewe malipo yako yanaendelea pale pale. Na kadhalika ukianzisha jambo la shari, kama umeanzisha baa, umeanzisha sijui madisko, umeanzisha kitu fulani, ikawa watu wanaendeleza lile ulilolianzisha, kadhalika utakuwa unaendelea na kupata malipo mabaya ya amali ile ambayo umeirithisha. Mmoja katika washairi amesema, akhul ilmi hayyun khalidun ba'da mautihi wa awsaluhu tahta at-turabi ramimu. Yani yule ndugu wa elimu, yani yule ambaye anayeshikamana na elimu ni hayyun khalidun, ni aliyekuwa hai, yupo hai na ni mwenye kudumu milele, baada mautihi, baada ya yeye kufariki. Hata akishakufa msomi anaendelea tu kuwa hai.
Wa awsaluhu tahta turabi ramimu, hali ya kuwa viungo vyake chini ya mchanga vimeshachakaa, vimeshaoza, lakini huku ulimwenguni bado anaendelea kutajwa. Hivyo ndivyo wanazuoni au wenye ilmu wanavyokuwa wanatajwa. Na hata kama wewe si mwanazuoni, si msomi, lakini jitahidi kujifananisha na wale wasomi. Tashabbahu wa illam takunu mithlahum, jifananisheni na waja wema hata kama hamko mfano wao. Inna tashabbuha bilkirami falahu, kwa sababu kujifananisha na waja wema ndiyo mafanikio yenyewe. Na hata siku hizi kuna wepesi kabisa katika kusambaza elimu. Kama unaanzisha channel ambayo inawasaidia watu kupata ilmu ya dini yao, au umepata clip unaisambaza, unasambaza darsa, unasambaza mawaidha na kadhalika, ile pia vile vile ni katika hizo sadaka na ilmu yenye kuendelea manufaa yake. Lakini katika mambo yenye kudumu ambayo tunatakiwa tuyaache athar baada ya kufariki kwetu ni as-sadaqatul jariya, kuacha sadaka yenye kuendelea. Yani sio sadaka unampa mtu anakula anaenda chooni amemalizika. Uweke sadaqatun jariya ambayo itakuwa inaendelea miaka na miaka mpaka atapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, kalmusharakati fi waqfin khairi, kama kushiriki katika wakfu wa kheri. Kwa mfano, unajengwa jengo la mayatima, au naweka nyumba yangu hii wakfu kwa ajili ya msikiti fulani, yaani isiuzwe, isigawiwe nyumba hiyo, ili kwamba msikiti ule upate kujiendesha na kadhalika. Yaani unaweka kitu wakfu, unakizuia mpaka atapotaka Allah subhanahu wa ta'ala, au unaweka shamba wakfu na kadhalika, au hafri bi'rin, au kuchimba kisima, au binai masjidin, au kujenga msikiti au madrasa. Utaangalia na mahitaji ya eneo lile, sio sehemu au mtaa umejaa misikiti na wewe ukataka ukajenge msikiti wako, hapo manufaa yake yatakuwa ni madogo. Lakini angalia kile ambacho kinachohitajika zaidi. Ikiwa ni maji basi chimba kisima, ikiwa ni madrasa basi jenga madrasa, ikiwa msikiti hakuna basi jenga msikiti, wa hakadha. Au tibaati mushafin, au kuchapisha msahafu wa kitabi nafin, au kitabu chenye manufaa umekiona, basi naomba kukichapisha ili na mie niweke sadakatun jaria baada ya kuondoka. Hivyo ndivyo mu'min anavyotakiwa awe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna mimma yalhaqu almu'mina min amali, hakika katika yale ambayo yanayomfuata mu'min katika amali zake, wa hasanatihi, na mema yake, baada mautihi, baada ya kufariki kwake, ilman allamahu wa nashara, ni ile elimu aliyoifundisha na akaisambaza na kuieneza. Wa waladan salihan tarakahu, na mtoto mwema aliyemuacha. Wa mushafan warathahu, na msahafu aliyourithisha akampa mtu. Au masjidan banahu, au msikiti alioujenga. Au baitan libni sabili banahu, au nyumba ya mtoto wa njia akaijenga, yani ndo kama hivyo wakfu akauweka kwa ajili ya wale wanaopotea. Au nahran ajrahu, au mto akautengenezea vizuri ukawa unakwenda na kuwanufaisha wengi. Au sadaqatan akhrajaha min malihi, au sadaka akaitoa katika mali yake. Fi sihhatihi wa hayatihi, katika uhai wake na uzima wake kaitoa, sio tena anasubiri sakarati mauti ndo anaanza kugawa, hapana, katika uhai. Yalhaquhu min ba'di mauti, hapo ndipo zitapomfata amali zile baada ya yeye kufariki kwake. Rawahu Ibn Majah, hadithi imepokewa na Ibn Majah, nayo ni hadithi hasan. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi katika kujitathmini, na kwa kuwa kifo kinakuja wakati wowote, basi tujitahidi katika kuacha kitu haraka iwezekanavyo ambacho kitakusaidia baada ya kufariki kwako. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه، وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni tena na tena juu ya kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala kwa kufuata maagizo na kuacha makatazo. Ndugu zangu Waislamu, alwaladu salih, mtoto mwema ni katika Athari ambazo mtu unatakiwa ujitahidi uache katika ulimwengu huu. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha mata al-insanu inqata amalu, kama tulivyotangulia hadithi kuitaja, mtu anapofariki amali zake zote zinaondoka na zinakatika malipo yake isipokuwa mambo matatu: sadaqatun jaria, au elimu yenye kunufaisha, au mtoto mwema ambaye anayewaombea dua wazazi wake, anayekuombea dua. Na hutoweza kumpata mtoto mwema kwanza bila ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akutengenezee watoto. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Lakini la pili ni kujitahidi katika malezi bora. Malezi, tujitahidi katika kuwafundisha watoto dini yao ili waje kuwa watoto wema ambao watakuja kutuombea dua. Kwa hiyo tujitahidi, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na katika hayo washindane wale wenye kushindana. Tumuombeni Allahu azza wa jal atujalie tuwe miongoni mwa wale waja ambao wanaosikia mazuri na kuweza kuyafanyia kazi na yale mabaya kuweza kuyaacha, na atujalie tuwe miongoni mwa waja ambao wanaoacha athar baada ya wao kuondoka. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin al-a'immatil mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri as-sahabati ajma'in wa anna ma'ahum birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد بلد Zinjibar آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك Muhammad صلى الله عليه وسلم وعبادك الموحدين. اللهم أصلح ولاتنا ولاة أمور المسلمين. اللهم أصلح ولاتنا ولاة أمور المسلمين وهيئ لهم بطانة صالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه يا رب العالمين. اللهم أصلح ولاتنا وولاة أمور المسلمين، خصوصا منهم رئيس Zinjibar الحاج الدكتور حسين علي mwinyi، ووفقه للعدل وجنبه الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والزنا والزلازل والمحن والقحط والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.